Hapo tangazo hili taarifa mwenzio. Mwana Ng'washi Kingwendu Ngwendule maarufu kama hajatulia tulia tulia tulia. Yo demu mapepe mapepe mapepe. Ana update wasanii.
Maana yake.
Una kipaji cha kuimba, cha kucheza, cha kulia, cha kujamba, unapokelewa.
Ehe. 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 Ehe.
Unajua katika.
Ah, taratibu sogea huko bwana.
Sinaonesha nani action kwa action.
Endelea.
Unajua? Kwa hiyo anapokea, anaokoa okoa watu ambao hamjaokolewa. Kwa hiyo kesho saa ngapi? Saa 4 asubuhi atakuwa na fomu ya kujaza A to Z. Ukiwa na kipaji usikose fursa hii.
Umeeleweka hiyo ndugu yangu.
Nimeeleweka?
Bwana ndugu zangu, hiyo ni fursa tuitumie.
Mfano kama jamaa huyu jamaa anakwambia kabisa huyu anaenda.
Ah, mimi natoboa.
Wewe unatoboa lakini usitoboe pua. Alafu kingine cha ziada na kitamu.
Maana yake nini?
Benchi.
No.
Sasa je, zena hela saizi, sikwambie mtu. Hii mtu katoka enzi za nani kabla nani Kanumba yuko hapa afu sasa mpaka sasa hivi ana nani? Wewe unamchukuliaje? Hey, tangazo tangazo.
Ndugu zangu, hizo fursa hizo.
Tangazo tangazo.
Kesho True story, true story.
Tutumie hizo fursa, tutumie. Tusipoteze. Kesho saa 4 amesema.
Hapa yenyewe mimi naenda kufanya mazoezi hata sky sana naenda kufanya zangu mazoezi.
Mimi mwenyewe hapa mimi naona kana chelewa. Mimi naenda kujiandaa.
Ah, wewe si mandonga.
Hapa kila kichwa cha msanii 5,000. Unaona bwana, kwa sababu si wanapata zawadi na wao. Wanapewa zawadi, atakayefanya vizuri nampeleka studio, nyimbo yake naiti na namfanyia na promo. Unaona bwana. Kingine nacho kuna zawadi, sabufa, TV, habari ndio hiyo. Lazima ni watoze 5,000 5,000, kila kichwa 5,000 5,000. Jua kali ile, kila kichwa 5,000 5,000. Sio wafanya usaidi hivi hivi tu. What is this? Unaona majina yao. Oh, wako wengi. Wako kibao. Okay. Karibuni, karibuni.
Nashukuru mzee wangu.
Karibuni.
Shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante sana.
Okay. Nyinyi ndio wasanii eh?
Mzee wangu.
Ah, okay, mlisikia ile tangazo?
Umelisikia lile tangazo mzee wangu.
Kwa kijana si ndio ni upakaza kupiga tangazo?
Mimi ndimi ila nje na kazi ulionipatia pia ni msanii.
Okay. Ni msanii eh?
Ni msanii. Na nikasema ngoja hii ofa nisije nikaikosa.
Okay, wasanii wazidi kumiminika. Karibu karibu bwana. Karibu bwana mdogo.
Asante, asante blaza.
Wasanii wazidi kumiminika. Karibuni sana.
Sawa, tumesikia tangazo mtaani ndo tumekuja hapa.
Ndio.
Tumesikia kwa bwana blaza yetu Kingwendu atafuta vipaji.
Ndio.
Ndo tumejitokeza wenye vipaji hapa.
Oh, ni kweli kabisa, karibuni sana. Sasa hapa kama mlivyosikia tangazo.
Ndio.
Hapa ndo kwa Mwana Ng'washi.
Sawa sawa.
Ama Kingwendu Kingwendu lile. Msanii wa zamani wa East Africa na bado msanii wa sasa, sio wa zamani na wa sasa vile vile.
Ndio.
Ndio.
Japo sijaingia mjini.
Ndio.
Lakini wakati wote naweza nikaingia mjini.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo nafanya usaili hapa vipaji mbali mbali.
Ndio.
Mwenye kujua kuimba hip hop, mwenye kujua kuimba kubana pua, mwenye kujua, yaani nifanye aina yote uliokuwa nayo. Sawa eh?
Sawa.
Ukiwa uko vizuri, kuna zawadi zinatolewa hapa.
Okay.
Kuna zawadi ya sabufa. Kuna zawadi ya skrini ili ukaangalia kombe la dunia.
Bwana.
Okay.
Unaona bwana? Kuna zawadi hata mkoko. Ukifanya vizuri unapata hata mkoko.
Bwana.
Nataka nianze kuona fani zenu, si ndio?
Ndio.
Nataka nianze na huyu kijana huyu mwenye kikapelo kapelo hii. Mwenye huyu. Wewe kijana wewe. Wewe kama 20%.
Yeah.
Nianze na wewe kwanza, Wewe una fani gani? Tambulisha hapo ulipo afu niambie.
Naitwa Sina Nyama hapo msanii. Mimi naimba na bana pua na bana naimba sana hatari yani.
Tuke full style baba, nipe hapo kidogo.
Mimi ni msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela narudi na mapela. Mapela sio mapela, majani ya mpela. Nini nini? Mimi mwenyewe bado bwela.
Basi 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 basi, imetosha hiyo. Kijana, kuimba ni kazi za watu. Sawa?
Na watu wenyewe ndio sisi.
Na hiyo ni kazi ya watu kuimba. Wewe kwenye kuimba bado kabisa. Umeelewa? Kwenye kuimba wewe ni bado kabisa. Ikiwezekana kamsaidia dadako kata vitunguu. Okay, mwingine inatosha hiyo. Haya, twende kwa bwana mdogo huku. Unaenda wapi sasa? Tulia hapo hapo. Unaenda wapi? Tulia hapo. Hamjaisha. Twende bwana mdogo.
Mimi naitwa Mtugaga.
Mtugaga. Una fani gani na twende tuone?
Mimi ni dancer maarufu. Yaani mimi na dance. Ishacheza di kwa nani, kwa Koffi Olomide. Yaani mimi dancer.
Okay.
Nipo vizuri.
Ndio.
Na naamini gari nachukua.
Hebu tujaribu twende. Kente kente pente pegele pente shepente pegele pente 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 shepente pegele ba bashi dundu ba inke pegele ba. Inatosha. Wewe unakata kiuno kuliko hata TANESCO. Yaani unakatika kuliko hata umeme wa TANESCO, zaidi ya umeme wa TANESCO. Unanitaidi. Sema unakatika zaidi ya umeme wa TANESCO.
Asante. Asante, asante.
Unakatika.
Asante brother.
Hata TANESCO ina afadhali.
Nashukuru, nashukuru brother.
Sasa hiyo ukatafute shughuli nyingine ya kufanya. Hiyo kazi haikufai. Okay, sasa twende moja kwa moja. Wewe ndio ulikuwa unapiga piga debe kule kunitangazia matangazo. Unasema wewe una fani eh? Fani yako na wewe?
Nafanya comedian maarufu kubwa kama Kapipi. Kapipi, yes. Ndio jina langu maarufu. Yeah. Nafanya comedian mzee. Natamani na kuiba. Sasa natamani kuzaa. Nitapata wapi mtoto?
Ah, hiyo ndio fani yako.
Na
Okay, sawa basi natosha. Sawa. Hiyo baba, wewe ikiwezekana uchukue jembe tu kalime. Kwa sababu hiyo fani hiyo haitokupeleka kokote pale. Unaona bwana? Kwa sababu unaongea maneno yasiyoeleweka. Bwana wewe utafute jembe ukalime. Haya, twende wewe bwana Manywele. Wewe mzee wa hip hop sijui mzee wa hip hop sijui nini Bob Marley. Eh?
Bwana mimi mzee wangu mimi na fani.
Ndio.
Hiyo fani naomba uniruhusu tu nikuoneshe.
Nataka nijue fani yako kwa sababu kama ni Bob Marley unaimba kama Bob Marley, kama nani kama nani, nielewe tu fani yako kwanza.
Nakuomba mzee wangu uniruhusu tu nikuoneshe.
Sawa, hiyo fani yako nataka nijue fani aina gani. Unaweza kwa sema wewe uimbaji, uchekeshaji, wewe una fani gani?
Naomba unipe nafasi nikuoneshe fani yangu.
Ah, basi tuendelee, endelea, nipe fani yako.
Haya.
Una adabu.